Tuliona Bwana. Asifiwe Bwana.
Amen.
Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai
Ũtaconoraga arĩa othe mamwĩhokete.
Yeah.
Ũyũ ti mwaganu.
Wamwĩhoka ndũngĩcaya.
Wĩhokeku wake ti itherũ nĩ wa kwĩhokwo. Ũrĩa ũrĩ matu-inĩ nĩonaga nĩ mũtu ti mũtumumu. Matũ make nĩ maiguaga.
Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ.
Yes.
Bwana pewe sifa. Na arĩa mamwĩhokaga maticonokaga. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kwĩhoka Ngai.
Kwĩhoka Ngai.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Haha tũrĩ tiho tũthiaga, haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ Hey!
Marurumĩ. Marurumĩ.
Hey!
Maya no
Marurumĩ mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ. Maya nĩ Twende.
Marurumĩ. Marurumĩ.
Hey! Maya no marurumĩ mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atĩ nĩ marurumĩ nĩ tũrarathimwo.
Amen.
Mbura yaura nĩ ĩraturĩra kanitha wa Ngai.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Niseme nimeokoka adhuhuri ya leo. Kristo amekuwa mwema. Asifiwe Bwana.
Amen.
Niseme ya kwamba arĩa Ngai atongoragĩria matihotagwo.
Amen.
Ĩra ũcio ũngĩ tũtirahotwo.
Tũtirahotwo.
Thauti cia ngoma itiratũkiria.
Ici.
Eh, Bwana asifiwe.
Amen.
Hĩndĩ ĩmwe Jezebeli nĩendeirie mũnabii wa Ngai guoya. No nĩ atĩrĩrĩ, Majezebeli mothe ithuĩ tũtiragũra guoya wao, tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ wega nĩ arũgamagia makũmbĩ na arahũka nĩ akũmarũgamia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Niwakaribishe katika jina la Yesu. Niwaambie ya Bwana ya kwamba wacheni tumtumikie Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa majina ni Reverend Florence Githinji, na tuzidi kuona ile mahubiri ambayo tunazidi kuhubiriwa kila every Sunday, na ninajua ya kwamba zile neno zitatutia nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimemkaribisha rasmi hata wale wahusikiza hili neno, wengine hutusikia wakiwa manyumbani. Niwaambie ya kwamba Yesu anawapenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hudumu na haya madhabahu Progressive Faith Church katika huu mji wa Jerusalem. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nitazidi kutangaza mwaka wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa maana ni neno linanihimiza katika Isaia ya kwamba amenitia mafuta kichwani ili nihubiri injili njema. Haleluya.
Amen.
Nitangaze mwaka wa Bwana. Asifiwe Bwana.
Amen.
Niwaambie ya kwamba waliofungwa watafunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliolaaniwa baraka za Bwana ninatangaza juu yako katika jina la Yesu.
Hey. Amen.
Neno la Bwana tunalisoma katika Luka 18 kwambĩrĩria mũraini ũcio wa mbere. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Luka mtakatifu 18 kuanzia mstari wa kwanza. Tusikie vile Bwana ataka kunena nasi siku ya leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki. Kama umefika sema amina. Amen. Na nitasoma ndauga ni Luka 18 kwambĩrĩria mũraini wa mbere. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba siku zote, wala wasikate tamaa. Asifiwe Bwana.
Amen.
Huyu ni Yesu anaambia wanafunzi wake, yatupasa kuomba siku
zote.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naambia mtu maombi.
Maombi.
Prayer.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Yesu wakati alipokuwa amekaa na wanafunzi wake akawaambia yatupasa kuomba siku zote. Asifiwe Bwana.
Amen.
Hata nami siku ya leo Bwana amenituma. Haleluya.
Amen.
Amenituma nikwambie maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tupokee nguvu za maombi kwa jina la Yesu.
Oh, I receive my
Kwa maana kupitia maombi, we will make it kwa jina la Yesu. Kupitia maombi kanisa la Bwana. Oh, we will overcome in the mighty name of Jesus. Leo nimetumwa nikwambie maombi.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Yesu anawaambia wanafunzi wake wameketi pamoja, akawaambia ya kwamba Kwa mfano. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anawapea mfano mmoja wa mwanamke mmoja, alikuwa anawaketisha chini, lakini alikuwa anataka wajue ya kwamba yawapasa waombe. Asifiwe Bwana.
Amen.
Na usiombe sana useme umechoka. No, Bwana apewe sifa. Yesu alikuwa pale na wanafunzi na akawaambia yawapasa waombe. Asifiwe Bwana. Kanisa la Bwana, yatupasa tuombe. No matter circumstances. Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kama umepitishwa katika uchungu, ya kupasa uombe. Asifiwe Bwana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndũkoige nĩ hoire mũno rĩu nĩ ngũtigithĩria. Aca, thiĩ na mbere kũhoya. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo maandiko inatuambia ya kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Bwana apewe sifa. Kukata tamaa ni nini? Asifiwe Bwana.
Amen.
Ni jambo lile ya kwamba umejaribu kulifanya, kulifanya, kulifanya na huoni kama kuna njia inafunguka. Haleluya.
Amen.
Leo nimetumwa nikwambie usikate tamaa, mtu wa Bwana. Bwana apewe sifa. Tiga kwete mwihoko, Mwathani arogocwo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa maana wakati utatupa tamaa, haleluya, utakosa kufikiana jameni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sasa zingine majaribu hukuja ndio tukate tamaa, tushindwe na kuendelea. Asifiwe Bwana.
Amen.
Naye Yesu akaona jambo lile, akasema, wacha nifundishe hawa wanafunzi wangu, kwa maana ninawahitaji wafanye kazi yangu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo akawaambia yawapasa kuomba. Maombi ndiyo funguo ya watakatifu jameni. Maombi, kwa maana maandiko inatuambia ya kwamba it breaks every yoke. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kupitia maombi, mahali huko ulikuwa umeambiwa hautafika, kupitia maombi utafika kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu, tukikosa maombi tunaweza malizika. Asifiwe Bwana.
Amen.
Tũngĩaga mahoya kanitha wa Ngai no tũthire.
Nĩguo.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Tũngĩaga mahoya andũ a Ngai no tũninwo.
Nĩguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo himizo siku ya leo ni maombi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Tu akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Asifiwe Bwana. Sasa amewaketisha, anawape mfano. Anaambia kwamba kulikuwa na kadhi mmoja katika mji mmoja. Asifiwe Bwana. Na ule kadhi hakuwa ameogopa Mungu. Maandiko inatuelekea vizuri, hakuwa awemwachi Mungu. Ule kadhi ni jaji mkuu. Asifiwe Bwana. Na katika ule mji anawapea wanafunzi wake mfano, kwa sababu alikuwa anawataka wajue ya kwamba anawapasa kuomba siku zote. Harogocwo Mwathani.
Amen.
Akawaambia ya kwamba palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Sasa Yesu anataka wanafunzi wake wajue kitu moja, ya kwamba maombi inaweza ondoa vizuizi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka mtu aseme amina.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anataka kufundisha watoto wake, wanafunzi wake, ya kwamba kupitia maombi kuna mambo inaweza funguka. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo akawaambia mfano, palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa kadhi, jaji mkuu, ambaye hakuwa ameogopa Mungu na watu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Mundu ũtetigĩrĩte andũ na mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kupitia maombi, na ndio alianza kuwaambia ya kwamba yatupasa tuombe. Kupitia maombi kuna kitu moja alikuwa anataka wajue ya kwamba hata kama huyo mtu haogopi Mungu, maombi inaweza tengeneza njia. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Hey, maombi inaweza tengeneza Asifiwe Bwana.
njia. Amen.
Tazama huyu mtu haogopi Mungu. Tazama huyu mtu hata watu haogopi. Halo.
Hello.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kupitia maombi, hata kama haogopi Mungu, hata kama hatambui watu, haleluya, kuna milango inaweza funguka.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri, na situpokee kanisa la Bwana nguvu za kuomba.
Hey.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Neno la Bwana linaendelea. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Katika ule mji wa ule mtu jaji mkuu ambaye haogopi Mungu, maandiko inasema kulikuwa na mjane. Hey.
Hey.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na ukisikia kulikuwa na mjane, na katika ule mji ule mtu haogopi mtu, haogopi Mungu. Na kuna mjane. Mjane ni mtu ambaye ameachwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumaini la mjane ni kwa Bwana. Na maandiko inatuambia ya kwamba alikuwa anamwendea endea. Sijui kama Biblia yako inasema hivyo. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Ati ule mjane, mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea. Imagine. Alikuwa anamwendea Oh Jesus.
Endea.
Hey.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ule mwanamke mjane alikuwa anaendea kwa ule kadhi mkubwa kila siku, kila wakati, akimwambia ya kwamba nipatie haki na adui wangu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Sasa hapa kuna kitu nataka ushike. Asifiwe Bwana.
Amen.
Huyu kadhi haogopi Mungu. Huyu kadhi haogopi mtu. Lakini huyu mama mjane amekaa akimwendea endea. Haleluya.
Amen.
Akimwendea, na ukisikia akimwendea endea, hata huyu kadhi alikuwa amekasirika. Kwa hivyo hata alikuwa anasikia geti inagongagongwa, anasema no mutumia uria. Arogocwo Mwathani.
Atumia kagathumbũri.
Amen.
No uria uthumbũraga. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo, kwa maana haogopi mtu, haogopi Mungu, akisikia geti imegongagongwa anasema ah, hata labda anapigia soja anamwambia msifungue hiyo geti.
Nisumbua.
Nisubua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa maana huyu mtu haogopi Mungu, haogopi watu.
Watu.
Lakini mjane kwa sababu alikuwa ameteseka. Mjane hana tumaini. Si unasikia anaenda apate haki yake kwa adui wangu. Ninataka tu haki yangu ipatikane kwa maadui. Leo nimekuja kunenea mtu. Haleluya.
Amen.
Ninajua kuna jambo ambayo imekulalia jameni.
Amen.
Kuna jambo imekuwa mzito na umekuwa ukimwendea endea kila siku huyu Yesu.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Leo kuna habari njema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna habari njema ya kwamba hata kama umekuwa ukigonga haufunguliwi, leo Bwana anaenda kukutembelea katika jina la Yesu Kristo.
Hey.
Umekuwa ukiomba na unaona kama haifiki, leo Bwana anatangaza breakthrough, kwa maana maombi inafungua milango. Leo nimekuja kuongea kuhusu nguvu za maombi.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Kuna nguvu katika maombi jameni.
Hey.
Wakati umelala unapatia shetani nafasi. Wakati umekosa kuomba unapatia maadui nafasi wakutese. Halo.
Hello.
Ule mjane alikuwa labda anaamka asubuhi anaenda kwa ule kadhi. Na ukisikia neno linasema kumwendee. Number 4. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simuachi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ikafika wakati huyu kadhi, kwa vile huyu mama alikuwa anamuendea endea, haleluya, hata yeye akachoka na kuendea endewa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akajua na akasema, ati maandiko inasema akasema moyoni mwake. Haleluya.
Amen.
Na sasa ninataka uone ni mfano Yesu anapea wanafunzi wake. Bwana apewe sifa sana. Kwa hivyo huyu mama mjane hakuchoka kumwendea endea kadhi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ikafika wakati hata huyu kadhi akachoka. Haleluya.
Amen.
Akasema sasa ninataka hii huyu mama nimkumbuke, awache kunikujia kila sana dakika.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka uone nguvu za maombi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna nguvu katika maombezi.
Amen.
Wacha kustuka kwa sababu walisema nini. Wacha kustuka kwa sababu biashara imekaa kama imefunga macho. There is power through the blood of Jesus.
Oh yes.
Asifiwe Bwana. Na hizi nguvu zitavutwa na wema wa maombi. Tukikosa maombi, shetani atapata mwanya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo mama hakuchoka. Haleluya.
Amen.
Ninataka nikuonyeshe vile sisi watu wa Mungu huwa tunachoka. Nimeombea hii kitu sana, nimeombea hii jambo sana, sitaomba tena. Ole wako wewe. Haleluya. Maandiko imetuambia mjane aliendea mwendea huyu kadhi kila sana dakika.
Amen.
Nataka nikuonyeshe nguvu za kuvunja kila nira na kila siri. Asifiwe Bwana.
Amen.
Nguvu ni maombi.
Amen.
Ambia mtu nguvu ni maombi.
Nguvu ni maombi.
Harogocwo Mwathani.
Nguvu ni maombi.
Kwa hivyo huyu mama hakuchoka. Wakristo wa siku hizi tunachoka. Kile hata hutumaliza sana ni kuchoka. Ambia mtu kuchoka.
Choka.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Kwa sababu tumeomba, nimeombea kanisa, nimeombea, sio nikibadilika, ninafika pahali ninachoka. Ole wangu mimi. Asifiwe Bwana. Hapo ndipo tumefika Wakristo. Tunaombea jambo tunaona kama imekawia, tunakosa kuendelea. Leo nimekuja nikwambie, oh, ni kuendelea na kupress on. Haleluya. Tupokee nguvu ya kupress on, press on, press on in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri, kwa maana tukichoka shetani atapata mwanya.
Amen.
Mama hakuchoka. Na ni mjane, imagine. Na ukisikia mjane analia,
Ameteseka.
Ameteseka. Asifiwe Bwana. Hata labda chakula ilikuwa shida kupatikana.
Amen.
Nyumba ya wenyewe haijalipwa. Haleluya. Watoto ambao ameachiwa na mume wake hata masomo hawana. Asifiwe Bwana.
Amen.
Lakini leo nimekuja nikwambie kuna Mungu anawajali wajane. Kuna Mungu anawajali watu ambao wamekubali kujiachilia kwa Bwana. Asifiwe Yesu. Haleluya. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba naye kwa muda alikataa. Huyu kadhi kwa muda akafanya nini?
Akakataa.
Kwa hivyo hata huyu mama ninaona ya kwamba kwa muda huo alikuwa labda naenda anakosa kufunguliwa. Labda ni kwa ofisi alikuwa naenda anaambiwa huyo mama asiingie. Unaona huyo mama vile amevaa, unaona vile amekaa, asiingie kwa hiyo ofisi. Huyo kadhi ikafika mahali kwa muda akakataa. Leo ninataka kunenea mtu ambaye kwa muda, Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa muda mambo yako haijakuwa mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa muda umekuwa ukiomba ya jambo na haifanyiki. Mwathani arogocwo.
Amina.
Leo kuna habari njema ya kwamba, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo muda umekaa bila kujibiwa maombi, leo Mungu anajibu maombi yako.
Amen.
Asifiwe Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Maandiko inatuambia ya kwamba naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake. Kwa muda wakati alikataa huyu kadhi, kwa muda moyoni mwake akanena mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Sasa wanafunzi wameelekezwa katika mfano ule, wanaonyeshwa vile ule mjane ilifika mahali akakosa kusikizwa, lakini pale mbele aliwaambia ya kwamba yatupasa tuombe. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ikafika pahali ikaonekana ya kwamba hapa kunahitaji nguvu tofauti na zingine, nguvu za maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Number 7. Mungu, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Asifiwe Bwana.
Amen.
Sasa Yesu wakati kwanza Amewapea mfano. Sasa anawauliza ya kwamba je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Bwana apewe sifa.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Arogocwo Mwathani. Yakawapasa, asifiwe Bwana, ati wale wateule, wewe ndiye mteule wa siku ya leo. Haleluya. Wewe ndiye unamcha Mungu. Bwana apewe sifa. Yakupasa. Haleluya. Wewe motibu ameni.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Ni wewe unanenewa, wewe ambaye umekata kauli ya kumtumikia Bwana, wewe ambaye unahitaji haki kwa ajili ya utumishi, unahitaji haki kwa ajili ya watoto wako, unahitaji haki kwa ajili ya biashara yako. Leo kuna ujumbe wa Bwana juu yako. Asifiwe Bwana. Hapo ndio Yesu alifika akawauliza, je, na ule mtu ambaye ni mwaminifu na ule mtu ambaye anamtumikia Bwana akose haki? Asifiwe Bwana.
Amen.
Neno la Bwana linatuambia hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Na nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo wateule wa Bwana, sisi ambao Mungu ametuchagua, sisi ambao Bwana ametuita, ametuleta ndani ya madhabahu yake, Mwathani arogocwo.
Amen.
Tunapata amani. Haleluya. Tutapata haki zetu. Haleluya. Mahali haki yako ilikosekana, mahali haki yako ilikataliwa. Haleluya. Ujumbe wa Bwana siku ya leo, tunapokea haki zetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kila mtu apokee haki yake. Mahali ulikataliwa, mahali ulichochewa, leo nimekuja kukwambia pokea haki yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati wateule wake wanaomlilia mchana na usiku. Kila tunahitaji sekani pale nilikwambia tukisoma, yatupasa tuombe, yatupasa tutumike. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo kupitia yatupasa tuombe, ndio Bwana anawaelekeza wanafunzi wake wanaomlilia, wanaomcha Bwana usiku na mchana.
Amen.
Kile kinahitajika ni tumtumikie Bwana usiku na mchana. Asifiwe Bwana.
Amen.
Wacha kuchoka kufanya kazi ya Bwana. Wacha kuchoka kuomba. Haleluya. Ule mama mjane alikuwa anaenda kila sana dakika, nitimizie hoja yangu, naomba haki yangu kwa ajili ya maadui wangu. Haleluya. Leo nimekuja nikuambie ya kwamba ni lazima tuwe watu ambao hawatachoka kufanya kazi ya Bwana. Wacha kuchoka kuombea hilo jambo umeombea. Endelea kuomba. Bwana apewe sifa. Usinyamaze mpaka haki yako ipatikane. Haleluya. Usinyamaze mpaka haki yako ifanye nini? Ipatikane. Na leo Mungu amenituma nikwambie, pokea haki yako kwa jina la Yesu.
I receive it.
Pokea haki yako kwa jina la Yesu.
I receive it.
Mahali umeonewa, mahali umechochewa, leo nimekuja nikwambie kwamba haki yako na ipatikane kwa jina la Yesu.
Amen.
Ati naye ni mvumilivu kwao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nao nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Na si hii haki inaachiliwa kwa upesi, si ni neno linasema? Asifiwe Bwana.
Amen.
Ninajua umetumikia Bwana, ninajua kuna mambo umeombea, lakini mambo unaona kama haiendi vizuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wacha kuchoka kuombea hilo jambo. Endelea kuiombea. Endelea inakupasa kila saa. Ukiamka asubuhi, Mungu nikumbukie huyu bwana yangu. Mungu kumbuka hii biashara yangu. Bwana apewe sifa. Ya kupasa kuomba. Asifiwe Bwana. Na maandiko inaendelea inatuambia ya kwamba ati kwa nini wale wanamcha Bwana usiku na mchana wakose kupokea haki yao?
Hawawezi kosa.
Hawawezi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ati atawapatia haki upesi. Kuna divine speed.
Amen.
Upesi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Leo nimekuja nikwambia ya kwamba usichoke tena. Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana kuna nguvu ambazo Bwana ataachilia. There is divine speed, na hiyo jambo utapata haki yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kanisa la Bwana siku ya leo, Kwa jina la Yesu.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Haijalishi tumezuiliwa kiwango gani. Haki ya ule mama mjane ilitapatikana. Hata na wewe mteule wa Bwana, haki yako itapatikana katika jina la Yesu.
Amen.
Akawaambia mfano huo watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anatia wanafunzi wake nguvu, awaambie ya kwamba ati atawapatia haki yao upesi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Akawaambia mfano huo watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haijalishi umedharauliwa kiwango gani. Wakikutazama na macho ya mwili wanaona hakuna pahali unaweza enda. Wakikuangalia wengine hufanyia mtu mahesabu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Lakini leo, haleluya.
Amen.
Haijalishi umedharauliwa kiwango gani. Haijalishi umenyimwa haki yako kiwango gani.
Amen.
Leo Bwana amenituma nikwambie ya kwamba yatupasa tuombe ili tupate na haki zetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Leo na tupokee nguvu za maombi kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za maombi uweze kuendeleza kuombea hiyo jambo ambayo umeombea kwa muda na haitimii. Haleluya.
Amen.
Bwana anaachilia divine speed.
Amen.
Na tuzipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Divine speed tuipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo jambo umelilia Bwana kwa wakati mrefu na ukaipokee katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo nataka nikwambie usilie tena. Haleluya.
Amen.
Usilie tena. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa maana haki yako utaipokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Unapokea haki yako katika jina la Yesu Kristo, kwa maana ya kupasa uombe siku zote. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo Yesu akawaambia wanafunzi wake, inatupasa tuombe. Leo nataka tuombe nguvu za maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi unaomba, kuomba sisemi huombi, unaomba. Lakini leo nataka tuitishe nguvu za maombi.
Amen.
Yatupasa tuombe siku zote.
Yes.
Ili tupate nguvu ya kuovercome in the mighty name of Jesus.
Amen.
Kuna jambo umeombea Mungu kwa muda mrefu na uoni kama inatimia.
Kabisa.
Leo tunaambia Bwana achilia divine speed.
Amen.
Na ili haki yetu ipatikane.
Yes.
Kwa hivyo nitasema ya kwamba siku ya leo yatupasa tuombe mpaka haki zetu zitimie.
Tuombe.
Simama na miguu yako, uambie Mungu, Baba, ninaomba.